Kwingineko, mchezo wa Lacross unazidi kukua kwa kiwango kikubwa, Mumias na Khalaba yakikumbatia mchezo huu kikamilifu. Taarifa hiyo imekuwa ikishughulikia mwanahabari wetu Samuel Munai.
Mchezo wa Lacross unazidi kukua kwa kiwango kikubwa katika eneo la magharibi, huku maeneo ya Mumias na Khalaba yakiukumbatia mchezo huu kikamilifu. Katika eneo la Mumias pana timu mbili ambazo tayari zimeukumbatia mchezo huu pakubwa, timu hizi zikiwa ni pamoja na St Peter's Mumias na akademia ya mafunzo ya mchezo huo ya Mumias almaarufu Mumias Lacrosse Academy.
We are looking at lacrosse because statistics show that it's the fastest growing game and actually the fastest sport on two legs. It's a new sport in Kenya. Actually around Mumias here, we are the only ones who are doing lacrosse. But I also want to use lacrosse as a vehicle through which I can reach the coaches and athletes and be able also to share the word of God with them. So I'm using lacrosse as a good vehicle for me to be able to use to have the boys and girls enjoy their sport, but also use it as a vehicle to be able to share the word of God with the boys and girls and the coaches who will come to play this sport.
Chini ya uongozi wake Freddy Osore, akademia hiyo imeshuhudia ukuaji mkubwa, tayari ikijivunia vikosi vya wavulana wasiozidi umri wa miaka 15 na wale wa chini ya umri wa miaka 19 na vilevile vikosi vya wasichana katika usanjari huo. Osore anasema kuwa eneo la Mumias limeukumbatia mchezo huo kikamilifu na kwa haraka kwa kuwa ni eneo linalopenda michezo ya aina yote.
The reason why lacrosse started in Mumias is like what they say, charity begins at home. I come from this place and I thought what a better place to be able to start lacrosse, number one. Number two is most of the young people around are very athletic. They love sport. So it was very easy to bring this new sport, which is in Africa is in very few places and in Kenya is only here. It was very easy to bring it here because the boys and the girls are athletic, they love sport, and so it was very easy for them to be able to pick the sport and run with it.
Brian Opilo ni mkufunzi wa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 15 katika akademia ya Mumias na anasema kuwa ni vyema vijana kuanza kuufahamu mchezo huo wakiwa wachanga ili kuwawezesha kuwa weledi siku za usoni.
Wakienda kwa ma high school, ma high school zingine kuna hizi game na hazina young players. So what we're trying to do, we're trying to train or to impart the knowledge about lacrosse in young kids.
Aidha, mkufunzi wa kikosi cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 cha akademia hiyo Richard Malaki anafurahia kujitolea kwa serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa mchezo huo unakuzwa nchini.
What I have learned from the little that I know is that the government is trying to put in place infrastructure, and I think now we have a federation for Kenya Lacrosse, which is being headed by the patron being the St. Peter's Boys principal. And I think when they work together with the government in a few months to come, we will see the rollout plan that they have to be able to incorporate lacrosse in other games that are played even in the Olympics.
Kikosi hicho vilevile kimepata mafunzo kutoka kwa wakufunzi wa taifa la Uganda wanaelezea kuwa mchezo huo una nafasi kubwa ya kukua nchini huku ukiendelea kushuhudia ukuaji wa hali ya juu ulimwenguni.
Well, my name's Sasha Phillips from Uganda. In Uganda, I play lacrosse at the same time I coach. So lacrosse in Uganda is real improving day by day, thanks to our amazing coaches and our president. Yeah, so here in Kenya, I came as a coach to coach the girls from Mumias and to help even with the boys and to help with some new coaches who want to learn lacrosse.
Yeah, like lacrosse is one of the fastest growing sports, and this comes with a lot of opportunities. A lot of people have gone into the World Games, and it has uplifted spirits of kids from rural areas.
Hata hivyo, ukosefu wa vifaa vya kucheza mchezo huu unalemaza ukuaji wa mchezo huo nchini, huku serikali ikitakiwa kuvisaidia vikosi mbalimbali kwa kuagiza vifaa hivyo kutoka mataifa ya ughaibuni.
The challenges of spreading this lacrosse, one is this kind of equipment. They are not produced anywhere in Africa. And so we have to depend on the teams that are traveling maybe from the US or from the UK when they are coming over, coaches. So we have to depend on them to be able to bring to us the sticks. Yeah, we will require the government to be able to come in and help us in terms of possibly tax exemption, because that would help us to get these sticks here very cheaply. Number two, the government to create an enabling environment. We have worked with the principal of St. Peter's to register lacrosse as a federation in this country.
Na mtazamaji, kulingana na washikadau hao kutoka eneo la Mumias, mchezo huu una manufaa mengi, na hivyo basi serikali na washikadau wengine wanaomba kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba mchezo huu unasambaa si tu nchini bali katika mataifa mengi ya bara Afrika. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka mji wa Mumias katika kaunti ya Kakamega, mimi ni Samuel Munai.
Sasa mimi nimepata kujua kumbe huu ndio mchezo mimi nilikuwa nicheze. Kwa wale ambao wamekuwa wakiniambia wewe unacheza mchezo gani, unacheza mchezo wa kinywa tu. Huu ndio mchezo mimi nilikuwa nicheze, huu lacrosse. Lacrosse huu katika ulimwengu utakaofuatia kama nitakuwepo nitacheza lacrosse. Asante mtazamaji.